Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa ni miongoni mwa mapenzi makubwa sana na taifa letu la Tanzania ameendelea kutoa wito, lakini pia na kauli mbiu kabisa ya kuendelea kuwaombea viongozi ambao pia wamekuwa wakipitia changamoto tofauti tofauti. Yeye kama yeye anaona kabisa kwamba ni wakati mkubwa na wakati mzuri sana wa kumwombea kiongozi ama binadamu mwenzio jambo la heri ama jambo jema. Hivyo kwa Paul Makonda ni kwamba tunaendelea kumwombea mema kwa lengo kubwa na hata Watanzania kuweza kuungana kama kawaida, aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Binadamu kuweza kupitia changamoto za kiafya ni jambo la kawaida, na ndio maana tukijaribu kuulizana hapa, sidhani kama kuna binadamu ambaye hajawahi kukutwa na changamoto ama kupitia msukosuko wa kuumwa. Maana yake yani, siku zote huwa inatafutwa sababu tu ya binadamu kuweza kupitia changamoto fulani. Licha kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wachafuzi wa mitandao kama dada yetu Mange Kimambi ambaye pia amekuwa ni miongoni mwa sehemu kubwa sana, alikuwa anatamani sana na sana kuweza kujua ni nini ambacho kimeweza kumsibu Paul Makonda, na hata kwa wale ambao waliweza kuona Instagram ya Mange Kimambi aliweza kuandika ujumbe ambao anasema kwamba yeye kama yeye kutoka kwa Bashite ni kwamba ameshindwa kupata taarifa kamili, na ndio maana yeye kama yeye pia amekuwa katika ukimya, kwa sababu always amekuwa akipendelea kutoa taarifa ambazo amekuwa na uthibitisho nazo. Lakini kama tunavyomjua Mange Kimambi amekuwa ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa wakimchafua Dr. Samia Suluhu Hassan, wakiwachafua wasanii, lakini pia amekuwa akiwachafua watu tofauti tofauti. Bila shaka limekuwa ni pigo sana kwa taifa letu la Tanzania kumpata dada kama Mange Kimambi. Pia amekuwa akihusika katika uchafuzi, udhalilishaji mkubwa sana wa wanawake, lakini pia na hata watu wengine tofauti tofauti. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.